Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututanisha hapa leo muda huu ili tuzungumze mambo yanayohusu michezo. Pili niwashukuru sana kwa kukubali wito huu, kwani ninyi ni wadau muhimu sana kwa maendeleo ya michezo hususani mpira wa miguu hapa mkoani kwetu Iringa na taifa kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, leo lengo la kuwaita hapa ni kuwaeleza kuwa msimu wa tatu wa mashindano makubwa ya kanda kwa ukanda huu wa nyanda za juu kusini, michuano ya Ritta Kabati Challenge Cup ambayo inadhaminiwa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Ritta Kabati, yanazinduliwa rasmi kwa timu kuanza kuchukua fomu za usajili kwa kulipa ada ya shilingi 50,000. Zoezi hili la kuchukua fomu na kurudisha limeanza rasmi tarehe 14 mwezi huu wa tano na litafikia kikomo tarehe 25 mwezi huu wa tano, na baada ya hapo mchakato wa kupitia usajili na hatimaye upangaji wa ratiba utaanza, na baada ya hapo tutazindua rasmi mashindano yetu, na tunatarajia tarehe mosi au tarehe 2 tutayazindua rasmi mashindano haya mwezi wa sita. Ndugu waandishi wa habari, msimu huu hautofautiani sana na msimu uliopita, kwani licha ya uendeshaji, gharama za uendeshaji kuwa zimepanda na hali imekuwa tete, na nikizungumza hivi nafikiri na nyinyi mnakuwa ni mashahidi mkiangalia hata ligi kuu Tanzania bara inamalizika ikiwa haina mdhamini. Hii ni ishara tosha kwamba hali ya kipindi hiki si nzuri, hasa kwa wawekezaji, lakini sisi tunatarajia kwamba ligi hii itaenda kama tulivyopanga, na matarajio yetu kama kamati msimu huu tuwe na timu chache ili tuweze kufanya vizuri katika mashindano haya, na makadirio yetu ni kupata timu 40 ambazo zitaweza kushiriki mashindano haya kwa mkoa mzima. Na tukumbuke msimu wa mwaka 2018 tulikuwa na timu 67 ambazo zilitoka wilaya zote za mkoa wa Iringa. Kwa hiyo sisi tunatarajia kwamba msimu huu tutaweza kufanya vizuri pia licha ya kuwepo na timu nyingi. Lakini kamati inatarajia kutoa vifaa na zawadi kwa timu shiriki. Kwa upande wa vifaa, kila timu inayoshiriki itapata mpira mmoja kwa ajili ya mazoezi, lakini timu zitakazofuzu hatua ya 10 bora kama kawaida zitapata jezi seti moja. Lakini upande wa zawadi, kwa bingwa mashindano atapata kombe na fedha taslim shilingi milioni 2, na atakayeshika nafasi ya pili atapata shilingi milioni 1, watatu ni shilingi 500,000. Lakini mchezaji bora atakuwa na shilingi 100,000, mfungaji bora shilingi 100,000, golikipa bora shilingi 100,000, mwamuzi bora shilingi 100,000, lakini kundi bora cha ushangiliaji itakuwa na shilingi 200,000 na timu yenye nidhamu itakuwa na shilingi 100,000. Ndugu waandishi wa habari, fomu zipo tayari kukabidhiwa kwa timu na timu tayari zingine baadhi yao zimeshaanza kuchukua kwa ajili ya kuweza kushiriki mashindano haya. Niwaombe tu viongozi waweze kuja kuchukua fomu ili waweze kushiriki timu zao katika mashindano haya. Na kama timu haitachukua fomu na kulipa ada, haitaweza kushiriki haya mashindano. Zoezi la uchukuaji fomu litafikia tamati tarehe 25. Kama una timu, ubora wa timu unaonekana kwenye mashindano. Kwa hiyo kama una timu basi ilete iweze kushiriki mashindano haya makubwa. Lakini fomu zinapatikana kwa kamati, unaweza ukawasiliana na kamati, katibu kwa namba 0742 48 37 33. Unaweza ukawasiliana na katibu kwa nambari hiyo ya 0742 48 37 33, au unaweza ukawasiliana na mwenyekiti wa mashindano kwa kupiga namba 0715 779233, 0715 779233. Lakini pia unaweza ukafika kituo cha Radio Nuru FM, unaweza ukapata hapo fomu. Lakini pia unaweza ukawasiliana na Bwana Frank Vegula katika anga la michezo, naye pia anaweza kukuelekeza namna gani ukapata fomu, bila kumsahau Chesco pale Radio Furaha FM. Basi unaweza ukawasiliana naye ukajua namna gani ukaweza kupata hizo fomu. Kumbuke tu kwamba ada ni shilingi 50,000 na utakapotoa ada basi utafanikiwa kulipa. Mashindano haya yanahusisha timu yoyote.
Timu yoyote iwe daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu, daraja la nne, timu yoyote ambayo iko tayari kushiriki mashindano haya inaruhusiwa. Lakini pia usajili tunakuruhusu wewe, kama unaweza kumleta Makambo, kumleta Kagere, basi wewe mlete aweze kucheza, kwa sababu mashindano tunachotaka timu yako iwe bingwa. Ndugu waandishi wa habari, kipekee kabisa naomba nimshukuru sana mdhamini wa mashindano haya Ritta Kabati, mbunge viti maalum mkoa wa Iringa kupitia CCM, kwa kubali kuyadhamini mashindano haya kwa msimu wa tatu mfululizo. Tunatambua hii ni kutokana na yeye kutambua umuhimu na changamoto za vijana za mkoa wa Iringa, ndio maana ameona basi atie mkono wake hapo. Kwa hiyo tunamshukuru sana, lakini pia nawashukuru wadau wengine ambao wanajitokeza na kuendelea kusapoti mashindano haya. Yapo mafanikio mengi ambayo yametokana na mashindano haya. Kuna vijana ambao wamesajiliwa ligi kuu na timu za ligi kuu, kuna wachezaji wamesajiliwa ligi daraja ya kwanza, la pili, la tatu, lakini pia wengine wamechukuliwa katika maeneo mbalimbali. Na kikubwa zaidi kimetufurahisha, kuna kijana ambaye kumbe maskauti wanakuwepo katika mechi hizi zinazoendelea. Kuna mmoja alimuona kijana ambaye hivi karibuni amechukuliwa, ameenda Afrika Kusini kwenda kufanya majaribio katika moja ya academy kule, amefuzu na tayari ameshachukuliwa. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio, ni mchezaji kutoka Ruaha Academy. Kwa hiyo haya yote tunaona sisi ni mafanikio makubwa. Niwashukuru sana waandishi wa habari katika haya machache ambayo nimeyazungumza. Basi.